Harmonize ameamua kuwarudisha tena studio H-Baba pamoja na Awilo Longomba. Hii ni baada ya kufanya vizuri sana kupitia ngoma yake ya ATTITUDE, ngoma ambayo inafanya vizuri mpaka sasa na ni miongoni mwa ngoma ambazo kiukweli zimeweza kutisha sana katika kipindi cha hivi karibuni. Mpaka sasa inakaribia kufikisha views milioni 9 kwa upande wa YouTube na ipo kwenye chati mbalimbali za muziki ikiwa katika nafasi za juu. Kwa hiyo unaona kabisa ni ngoma ambayo imefanikiwa sana. Na yeye mwenyewe of course amekuwa akiandika kwenye page yake ya Instagram kwamba ikishafikisha milioni 10 basi kuna ngoma nyingine mpya ataitoa. Sasa ameingia tena studio akiwa na H-Baba lakini pia Awilo Longomba kuimba ngoma maalum kwa ajili ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan. Unafahamu alishawahi kufanya kitu kama hiki kipindi cha utawala wa hayati Dr. John Pombe Magufuli, ambapo aliichukua ile Kwangwaru na kuibadilisha, alafu akaimba yale mema na mazuri yote ambayo rais aliyafanya kipindi hicho. Lakini anachokifanya tena sasa hivi ni kuchukua tena ngoma yake ya ATTITUDE na kufanya kile kile ambacho alikifanya kwenye Kwangwaru, kwa maana ya kubadilisha mashairi, kumuimbia Mama Samia na serikali yake, ila melodies pamoja na beat inabaki vile vile kama ilivyokuwa kwenye ATTITUDE.
Mama Samia Suluhu. Oye, Awilo Longomba bam. Hey! Mama Samia Suluhu. Oye, Awilo Longomba bam. Let's go, let's go, let's go. Come on, come on, come on. Hey! Mama Samia Suluhu. Oye, Awilo Longomba.
Kazi iendelee, tuchape kazi tusonge mbele. Kazi iendelee, tuchape kazi tusonge mbele. Kazi iendelee, tuchape kazi tusonge mbele. Kazi iendelee, tuchape kazi tusonge mbele.
Hizo ni videos ambazo ameziweka kwenye akaunti yake ya Instagram, na hii ni kupitia Insta story, ambapo kuna moja ya video ameandika official government song, kwa maana ya kwamba wimbo maalum wa serikali, au sio? So itatoka lini hii ngoma, ameimba vitu gani humo ndani, nadhani tutafahamu zaidi, lakini so far tunachokifahamu ni kwamba ameimba kuhusiana na utawala huu wa Rais Samia, lakini pia yote ambayo yanafanywa na serikali na vitu vingine kama hivyo. Ameimba kuelezea mambo gani, yote hayo tutayafahamu baada ya ngoma hii kutoka. Una mtazamo gani hapo kwenye sehemu ya comments niambie, alafu subscribe kwa taarifa nyingi na habari mpya kila wakati.